Tayari mafuta ni moto, inachemka, sijui kama imewafikia huko. Hapa kuna samaki zimeiva na kuna zile mbichi yanaiva. Mam, nataka ujiintroduce, waambie swali na wapigie story yote ya vile ulianzisha hii biashara.
Asante sana. Kwa majina naitwa Susan Okol. Natoka nachoma samaki Umoja tu. His Excellency, our fifth President of Kenya, our deputy. Nimefurahi. Mimi nimefurahi hata kuongea imenishinda. Juu sijawahi kaa kama hapa, sijawahi. Hata nilikuwa natamani tu nione president wangu na macho. Aki Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana, hawa deputy Mungu akubariki sana, wakubwa wote. Aki Mungu awabariki sana. Nimewaona leo na macho.
So, hebu waambie ulianza hii biashara miaka ngapi iliyopita na ulianza na how much?
Hii biashara yangu nilianza kitambo sana. Sasa hii niko na 23 years tangu nianze. Na nilianza biashara na 250 shillings.
Wow.
Hustler. Ndio nilisikia akisema yeye ni hustler wa mayai, wa kuku. Aki niliona tu kama ni mimi. Yangu ilikuwa 250.
Yes.
By that time nilikuwa naenda soko na 10 bob kusimama kwa gari.
Yes. Okay. O zile za matatu.
Kuenda na 10 bob alafu kurudi na 10 bob. Sa alafu nikanunua siku hiyo siku nilinunua samaki tatu. 60 60 60. Kukuja nikauza 100 100, nikauza samaki mbili 200. Alafu nikaenda na moja nikawapelekea watoto wakakula. Na imagine nilikuwa sawa. Juu siku imagine naweza uza samaki 200. Alafu 50 bob nilijipanga nayo kwa transport and everything.
So kama leo, how much money do you make ukiuza in a day hapo mtaani? Ukimaliza umeuza smoky yako, 20 years later unatengenezanga pesa ngapi?
Kama leo ninatumia 15,000.
Hapa.
12,000 ya samaki, alafu 5,000 ya transport, kila kitu, karatasi, mafuta, vile siku hizi imepanda, kila kitu.
Na hii 15,000 on a normal day unatoanga wapi? Umesave, unakopa, unafanya aje ndio uset uende kwa biz?
Hii 15,000 shillings siendangi nayo yote, sinanga. Na nilikuwa nimesave, kusave kidogo kidogo, alafu nikapata pesa kidogo half, juu hawezi kupatia yote deni. Sasa nilikuwa naenda na nusu, nikienda na 6,000 wananipea hiyo ingine deni. Na wakinipea deni ni challenge sana. Yaani wananiuzia expensive. Kama samaki ni 300 wananiuzia na 350 juu mimi ni mtu wa deni. Alafu
Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi mama, usijali.
Alafu wacha nipundue samaki siungue. Asanti. Alafu sasa hiyo ingine ndio naenda kuuza the following day, inawaletea nikishatoa kidogo ya kukula kwa nyumba na kutumia.
So ni pesa ukapewa pesa yako ujiendeleze, ama ukakuwa na doo yako yenye uende kulipa deni, unaenda kwa supplier direct. Ukiwa tuseme uko na 10K, uko na 1000, hebu tu explain in your own words, ukiwa na doo yako unaenda kwa supplier direct, auendi kulipa madeni, hakuna mtu anakubandage, unaweza make how much? Tuseme uko na kama, I mean, biashara inaweza kuwaje kama uendi kwa Shylock ama kwa mtu kukopa?
Saa hii nikienda nikipewa kitu kama 20 20 ndio ni ya samaki. Alafu najua samaki inaoza haraka. Sasa naogopanga kuchukua juu nakuanga na customer wengi. I think hata mheshimiwa pale anajua pale nauza, nakuanga na customer wengi, lakini kuleta inakuwa shida juu sinanga deep freezer. Samaki nataka deep freezer kubwa, ile kubwa sana sana finyika. Alafu hapa leo, unajua leo nimepata opportunity Ya kutumia hii kitu inaitwaje, meko. Lakini unajua huko mimi natumia kuni. Mvua ikikuja inaninyesea. Hata kibanda ndio hakuna. Sasa unajua ndio inakuanga shida sana.
So basically ukipata capital yako ujianzishe, uchukue freezer, ubuy meko yako, ujiset up na ukuwe unachukua supplier, wewe uko sawa, biashara yako itaenda mbele. Madhe anajua kitu anafanya, mpigeni mama makofi tafadhali. And congratulations ma'am, ulifanya 20 years ago, ulianza na 250 na sasa uko hapa unapikia His Excellency samaki yake polepole, tutampatia baadaye. Tafadhali one more time tupigieni mama makofi sana sana sana. You have done well. Asante sana. Nashukuru. Unataka kuuza sahi?
Hii samaki yangu sana sana unajua nauzia, unaona vile ziko kubwa, nauzia wa familia.
Okay.
Wa familia.
Okay. Sasa kama unauzia wa familia, Family Bank. Family Bank is here. Family Bank is here. Karibu sana. Karibu sana. Uonje samaki hapa. Mimi nakwambia kianganye. Karibu sana mama. So utamuuzia how much? Unataka kumuuzia moja ama utamuuzia aje leo?
Kila siku kama huko kwangu kwa barabara nauzanga 1000 moja. Lakini leo ndio opportunity nimepata. Sitawahi pata tena. Lakini najua our president is here, atanipatia ingine. Sasa leo nitakuuzia tu 5000 moja.
Hawa ni Family Bank. 5000 moja. Anapewa 10,000 moja. Na anatumiwa na pesa pap. Akipigieni Family Bank makofi tafadhali. Very nice. Kuja mam, kuja mam. Hii pesa nikipeana namba yangu hapa utanitafuta sana.
0710 75 94 55.
55. There you go. There you have it.
759455.
Yes.
Okay. Kama tumuongezee. Tumuongezee.
Hai la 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 la. Wateja wanaongezeka. Wateja wanaongezeka ndugu zangu. Waziri anasema hii freezer ndio anataka kujua.
Amen.
Anapewa namba, ananunuliwa freezer yake hapa saizi saizi na waziri wetu.
94 55.
Waziri wa mambo ya samaki amenunua freezer yake ya 20,000. Tumpigieni makofi tafadhali. Na waziri wa wamama yuko hapa na sisi pia kule samaki. Ndio huyo hapa amejileta. Asante, asante. Imefika. Susan Odero. Waziri wetu wa ICT amesema tu atamboost tu kwa biashara yake na 20,000. Karibu mama. Asante. Waziri wa wamama anampatia pesa mingi hapa. Waziri wa wamama amembariki na 10,000.
Ubarikiwe.
Okay, sawa.
Is it send money to you on M-Pesa?
Send money.
Yes.
0710.
Yes, sir.
Okay.
Just a minute. Send money.
Hii samaki leo tumeuza mingi.
Ya kwanza.
Susan Akoth Odero.
Ndio maana.
Akoth Odero.
There you go.
Susan who?
Asante.
Odero.
Susan Odero. Very nice.
Naingia kweli?
Very nice.
My success ingi. Susan Odero. Nisaidie hapa nyuma. Kidogo kwa M-Pesa.
Kidogo tu. Poleni sana ndugu zangu. I hope mzee utaniamini mpaka kwa pin.
Sate hapo send money.
Hapa. Send money.
Tunani?
Unaweka kwa sababu hauna namba yake, haiwezi kuwa hapo.
Susan.
So lazima
Tuweke wapi?
Tuweke kwa, unajua mimi ni mtu wa ushago, so pia
Weke kwa Susan.
Susan Odera.
Susan Odera.
Odero, yes. Kindly someone help me. Gitone, please. Just assist me a little bit. Asante sana. Gitone, nisaidie wakimalizia hapo tafadhali. Ndio tuendelee. Okay, thank you so much. So nimefahamishwa Bwana CEO, ile